Mwezi wa 5, Mei Mosi, moto ni ule ule. Nabii Joshua, nabii wa Mungu, ataongoza ibada ya uponyaji, miujiza na maajabu. Kumbuka tutaanza na mkesha wa moto tarehe 30 ya mwezi wa 4, na baada ya hapo kazi ya miujiza tarehe 1 itaanza. Kumbuka Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni Morogoro mjini, uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Leta shida yako sasa, Mungu atakuponya kabisa.
Habari za leo mtazamaji, mimi naitwa Nabii Joshua, rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Ninayo furaha kubwa kwamba leo nasimama mbele yako tukiwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani hapa kwetu Tanzania. Tunajivunia kwamba mikononi mwake nchi imekuwa na amani, mipaka yake iko salama na maendeleo makubwa sana yameonekana. Kwa mara ya kwanza kabisa wanafunzi wa kidato cha kwanza wamekwenda shule bila matatizo yoyote yale. Na mwezi wa 4 tarehe 17 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tutakuwa na ibada kubwa sana itakayohudhuriwa na Watanzania kutoka kila kona ya nchi yetu. Ibada hii itakuwa ni ibada ya Pasaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mmoja wa uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni dhahiri kwamba Mungu amemwangazia nuru katika uongozi wake. Tumwombee aendelee kufanya vizuri zaidi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Wana wa Mungu, jambo kubwa nilionalo leo kwenu ambalo ni la baraka sana ni kwamba usiku huu unaponitazama tuna kongamano kubwa linaloendelea hapa mjini Morogoro. Tuna mkesha usiokuwa wa kawaida ambao mkesha huu una maelfu ya watu na tuko juu kabisa ya mlima. Mungu alinisemesha miaka 7 iliyopita kwamba atatoa maji katika mlima na maji yamepatikana hapa. Kwa hiyo kila mwezi Jumapili ya kwanza ya mwezi watu huwa wanakuja juu ya mlima huu na kuchukua maji ya upako. Wanachota maji haya na tumeona mabubu wanaongea, walemavu waliokuwa viwete kabisa wanapata nguvu, wanatembea tena. Tumeshuhudia miujiza isiyokuwa ya kawaida kwamba watu wamechukua maji wakiwa matasa wamepata watoto. Juzi nilikuwa napata taarifa niliwahi kupeleka maji hapa Morogoro, wilaya ya Kilombero pale Ifakara, zaidi ya wanawake 20 waliochukua maji wamebarikiwa kupata watoto, na nilikwenda tu mwaka jana, lakini leo tuna shuhuda za watu waliopata mapacha, wamezaa watoto wazuri sana. Kwa hivyo kama una shida, njoo chukue maji kwenye mlima huu, kwa sababu shuhuda zake zinasisimua sana.
Na ni wazi kwamba watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, maji tu ni yana maajabu kiasi gani? Sikiliza, aliyeumba maajabu na anayefanya maajabu ni Mungu, na yeye ndiye aliyeruhusu kwamba kupitia haya maji yanayopatikana kwenye mlima huu aweze kuwatendea watu miujiza. Biblia imeweka wazi kuhusu nguvu ya Mungu inaweza kahama kutoka eneo kwenda eneo kwa ajili ya kufanya kusudi fulani la kiungu. Nani angejua kwamba uwezo mkubwa namna ile ungekaa tu kwenye vazi la kawaida ambalo limeshonwa na mikono ya binadamu? Lakini ulikuwa ni uwezo wa Mungu. Uligusa maisha ya yule mama kwa sababu Mungu aliweka ule uwezo kwenye pindo la vazi. Mnakumbuka vizuri ilivyokuwa kwa Naamani ambaye alijichovya kwenye maji ya mto Jordan. Yalikuwa ni maji, lakini lile neno la Mungu lililoingia kwenye kinywa cha nabii kuhusu maji ya mto Jordan lilithibitisha kwamba ni Mungu amemtuma nabii Elisha kwa kutakasa kabisa ukoma wa Naamani. Ninaamini mpaka sasa una matatizo makubwa sana nyumbani kwako ambayo yamekosa uvumbuzi, na pengine umekata tamaa, umevunjika moyo na hujui ni lini utatoka kwenye hilo tatizo. Nisikilize neno la Mungu. Mungu amenituma mimi kwa ajili yako. Ndiyo. Alimtuma Elisha kwa Naaman na Naaman aliponywa ukoma kupitia maji ya Yordan. Alimtuma nabii Eliya kwa yule mama Mshunami na yule mama Msarepta, na yule mama alipokea baraka. Amenituma nyumbani kwako siku ya leo. Amenituma hapo mahali ulipoketi saa hii. Yuko tayari kukupa taarifa kwamba inawezekana shida yako ikaondolewa, kwa sababu kitabu cha Yohana mlango wa kwanza imeandikwa kuanzia mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. My God. Anasema chochote kilichofanyika kilifanyika kwa sababu kuna neno lilitamkwa, na neno hilo alikuwa ni Mungu. Maana yake nini jambo hili? Hili nataka kutuambia kwamba Mungu na neno ni mmoja, kwa sababu Bwana Yesu aliwahi kusema, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. My God. Na aliwahi kumwambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani, kama unakumbuka kitabu cha Yohana 11, anamwambia yule mama, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama anasema Mungu ni roho, nataka uwe makini kidogo hapo. Na hao wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Anataka kusema nini? Anataka kusema kwamba amesema Mungu ni roho, halafu maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Anataka kusema kwamba maneno ni roho, roho ni neno. Na hapo Biblia kwenye kitabu cha Yohana mlango wa kwanza amesema huyo neno alikuwa Mungu. Kwa Mungu na neno ni mmoja. Lakini tuseme vipi akiwa neno? Nataka kuzungumzia tu akiwa neno. Huwezi kumtenganisha na neno lake. Na niliwahi kukuambia kwamba huwezi kukutana na Mungu nje ya neno lake.
Hathibitiki nje ya neno. Nchi na mbingu na vyote unavyoviona viliumbwa kwa neno. Alisema iwe, ikawa. Na ndio sababu kuna uwezekano akasema neno kuhusu maji haya ninayozungumza hapa mlimani, na maji haya akafanya alichokisema. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Naamini unaanza kuelewa ninachozungumza. Akida aliamini kuhusu yule mgonjwa aliyekuwa nyumbani kwake, lakini imani ile haikumsaidia yule mgonjwa kupona. Ila alipokwenda kwa Bwana Yesu akaomba neno, ili neno lifanye anachokiamini. Biblia inasema akasema, Bwana, sema neno moja tu, mimi naamini mgonjwa wangu atapona. Kwa hiyo imani alikuwa nayo, lakini alikuwa hana neno linaloumba. Neno Bwana asema hivi. Kwa Bwana Yesu akasema, sijaona imani kama hii katika Israeli. Sasa mgonjwa wako yu mzima. Saa ile ile yule mgonjwa akapona. Kwa kilichomponya mgonjwa lilikuwa ni lile neno lililoaminiwa, kwa sababu nguvu ya imani ni neno la Mungu. Mtume Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lazima Kristo aseme neno, halafu mtu aamini alichosema Kristo, ambacho ndicho kinachotokea. Leo nasema na wewe kwamba katika mlima huu kuna maji yanatoka kwenye mlima huu, na watu wanakuja kuchota hayo maji na vyombo vyao, lakini wenye uvimbe baada ya kwenda kupima wanakuwa wamepona. Mimi kazi yangu ni kuwaonyesha Mungu amesema yupo katika hayo maji. Sijui kama unakumbuka wakati Bwana Yesu alipomkuta yule mama aliyepindana amepooza, tena mtoto wa Abraham, kwa zaidi ya miaka mingapi? Biblia inasema miaka 32. Alikuwa amepoza miaka 32. Na Ibilisi alimfunga. Kwa sababu Bwana Yesu alithibitisha, anasema Ibilisi amemfunga binti huyu wa Abraham, binti huyu wa Ibrahim kwa zaidi ya miaka 32. Angalia, Ibilisi anaweza akafunga hata binti wa Ibrahim. Kwa hiyo haijalishi kwamba umeokoka, unaweza ukafungwa na Ibilisi, unahitaji neno la kukufungua. Sio kama unafahamu kwamba tupo kwenye vita. Sisi ni askari wa Kristo. Wana wa Israeli hawakutenda dhambi, walikwenda utumwani Babeli. Akina Shadrach, Meshach, Abednego wanafanya miujiza ya kupona kutoka kwenye moto ule mkali wa tanuru ambao Nebukadreza aliagiza, lakini bado wanakuwa watumwa. Unaweza ukawa umeokoka, lakini bado kuna utumwa ndani yako. Unahitaji neno kutoka kwa Mungu, kama lilivyokuja neno kwa Danieli kuwatoa wana wa Israeli Babeli. Mwana wa Mungu, kila mtu ana mtu wake Mungu alomuumba kwa ajili yake. Nina hakika kabisa mpaka unapata nafasi ya kunisikiliza saa hii, basi mimi ni mtu wako kutoka kwa Mungu, ni mjumbe wa Mungu kwa ajili yako. Naweza kutatua tatizo lako kirahisi mno kuliko ambavyo ulikuwa unafikiria. Angalia ilivyokuwa rahisi wakati Bwana Yesu anaongea na huyu mtu aliyekuwa kipofu. Anamwambia tu kanawe kwenye birika la Siloam. Aliponawa aliona, japo alikuwa kipofu kabla. Angalia ilivyokuwa rahisi, my God, my Lord. Angalia ilivyokuwa rahisi uponyaji ulioingia kwenye maisha ya yule mtu aliyekuwa amepoza. Yesu anamwambia tu, jitwike godoro lako uende. Naamini umeelewa ninachozungumza. Kwa hivyo katika nguvu inayotoka kwenye kinywa cha Mungu kuna uweza unaoweza ukagusa maisha yako na ukabadilisha kabisa historia ya maisha yako.
Unachotakiwa kuelewa ni kuamini tu kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Kwa hivyo, kwa kuwa tuna maji hapa mlimani na tupo kwenye mkesha leo, siku ya kesho Jumapili tutakuwa na ibada maalum ya miujiza kama tulivyofanya mwezi uliopita. Nataka nikualike leo uweze kushiriki baraka hii. Tofauti na mwezi uliopita ni kwamba mwezi huu tunafikiria kwamba Mungu atusaidie tulipe vipindi angalau kwa miezi miwili mitatu. Kwa hivyo nataka niombe kwako wewe mtazamaji ambaye Mungu amekupa moyo wa kuamini katika huduma hii, utusaidie angalau shilingi 10,000 tu. Tukipata shilingi 10,000 kwako, ikiwa watu 300 watatuma shilingi 10,000 kama sadaka, tutakuwa tumepata milioni 3. Kama watajitokeza watu 1,000, tutakuwa tumepata milioni 10 ambayo itasaidia kulipia vipindi hivi vya matangazo. Lakini haidhuru kama unaweza ukatuma zaidi, pengine una 100,000, una milioni, una zaidi. Isipokuwa tunaomba na kuomba kama nabii wa Mungu unichangie shilingi 10,000 tu kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Ukiweza zaidi tutashukuru sana. Kwa hivyo utatuma sadaka yako kwenye namba ya 0742 12 12 12, 0742 12 12 12, 0742 12 12 12. Na jina linatoka Nabii Joshua Alamu Mwantiara. Utaona jina hilo unapotuma hiyo sadaka yako. Na ukishatuma hiyo sadaka yako ya shilingi 10,000 au zaidi, unaweza pia ukatuma sadaka hiyo kwa njia ya benki. Namba ziko hapo chini, benki ya CRDB. Ukishatuma sadaka yako na kuomba, fanya jambo moja muhimu sana. Nitumie message kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida. Ingiza message yako kwamba mimi fulani nimetuma sadaka yangu, nahitaji kuongea na nabii. Mungu ameniambia nifanye maombi maalum ya kufunga kwa ajili ya watu ambao wanasapoti vipindi hivi ili vibaki hewani kuwa baraka kwa watu. Utatuma meseji yako kwenye namba hiyo hiyo ya 0742 12 12 kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida. Halafu Jumatatu jioni nitakutumia meseji kwa namba maalum ya kukuruhusu kuwasiliana na mimi. Kwa hiyo nitakupigia simu, uwe umeandaa maji ya nyumbani kwako, wewe ambaye hautabarikiwa kuungana na sisi kesho kwenye ibada. Yale maji yawe ni maji safi na salama, kwa sababu pia utaweza ukayatumia kunywa kwa ajili ya kuruhusu baraka. Kazi tatu zitafanyika kupitia hayo maji. Ya kwanza, magonjwa yote yatasafishwa na kuondolewa ndani yako. Cha pili, Mungu atasafisha nyota yako na kukupa upako wa fedha. Wengi wenu mnapata pesa nyingi, lakini hazikai, zinapotea kwa mazingira ya ajabu.
Mnajikuta pesa zimeisha, matumizi yenu mliokusudia hamyatimizi. Kwa hiyo mmekuwa ni watu wa kutafuta pesa na pesa zinaharibika kabla hazijazaa matunda. Nitaombea maji yako, tutaondoa hiyo laana na nguvu ya umaskini itaanguka, utapata upako wa utajiri. La tatu ambalo ni muhimu pia, tutaombea hayo maji, nitayaombea, nguvu ya Mungu itaingia kwa ajili ya kuondoa migogoro ya kifamilia. Watu wengi wana changamoto za kutoelewana kati ya mke au mume, au mtu na watoto, au mtu na familia, au mtu na ukoo, au mtu na bosi wake kazini. Roho yoyote ya kukataliwa na mafarakano itaondolewa kwako. Kwa mambo haya matatu ndo nitayafanyia kazi kupitia maji utakaokuwa umeandaa baada ya kutuma sadaka yako. Magonjwa, maskini, mafarakano yataondolewa kwenye maisha yako. Narudia, magonjwa, maskini, mafarakano havitakuwa na nafasi kwako. Hakikisha kwamba baada ya kutuma sadaka yako hiyo ya shilingi 10,000 au zaidi, unanitumia message kwa namba 0742 12 12 kwa njia ya WhatsApp kwa kawaida kwamba umeshatuma sadaka. Jumatatu nitakupigia au nitakutumia message ya kuruhusu tuwasiliane. Nitafanya hivyo kwa hakika sana. Lakini washukuru sana watoto wa Mungu ambao mmeendelea kutoa michango yenu kuanzia miezi miwili iliyopita. Michango yenu tumeipokea na imetusaidia. Leo mnatuona tena tuko hewani. Baada ya kusema maneno haya, ninaomba nikuambie kwamba vipindi vinavyofuata baada ya hapo ni miujiza na kazi ambazo Mungu amezifanya kupitia maji haya ninayozungumza. Yanapatikana kwenye mlima huu wa Mungu hapa mjini Morogoro. Upako ule ule uliobariki haya maji ndio utabariki maji yako nyumbani siku ya Jumatatu. Mungu akubariki sana. Usikose kuhudhuria kongamano kubwa litakalofanyika Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 17, kongamano la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana kwa kushiriki kutoa sadaka ya baraka. Amen.
Yaani mwanangu alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa nimempeleka hospitali nikaambiwa mwanangu ana hernia. Ana hernia ya kupanda na kushuka. Kweli yani tumbo lake lilikuwa upande mmoja kubwa, upande mdogo, upande mmoja dogo. Baada ya kuchukua maji ya uponyaji nikampa, amekunywa, amejisaidia na nili tunguli na nyama.
Tunguli na nyama.
Ndiyo.
Jesus. Hilo tunguli mama, unaweza ukatueleza lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Maana tunafahamu matunguli mara nyingi yanakuwa makubwa. Lilikuwaje hilo tunguli?
Lilikuwa kubwa tu, ukubwa wa kidole kama hivi.
Jesus. Na baada ya hilo tunguli kutoka na nyama, hali ya mtoto wako ipoje sasa?
Sasa hivi yupo safi tu.
Yuko safi kabisa.
Amina.
Watu wakati mtoto wako anajisaidia tunguli pamoja na hiyo nyama, ulikuwa peke yako ama ulikuwa na watu wengine?
Nilikuwa na bibi yake na watu wengine, dada yangu na kuna mbaba mwingine tuliongozana naye.
Mama, ubarikiwe sana.
Kwa jina naitwa Levina Romani, natokea Magari. Kwa kweli siku hiyo tulitoka kwenye kongamano. Baada ya kutoka kwenye kongamano tukarudi njiani, mtoto akajisaidia. Baada ya kujisaidia akatoa kibuyu, hiyo tunguri na nyama. Baada ya hivyo tukaona kweli hali yake inaendelea vizuri na mpaka sasa ipo vizuri tu, na hata hali ya kuumwa imetoka.
Wewe kwa upande wako, baada ya kuona hivyo vitu vimetoka ndani ya mtoto mdogo, ulistaajabu kiasi gani?
Mimi nikasema kwa kweli maombi ni si kitu cha kuacha, maombi ni tu, tuendelee na maombi. Kwa hiyo hii hali na wenzetu tunawashauri waliokuwa manyumbani tu wafuatilie hii ibada, ni nzuri sana kwa baba yetu Joshua.
Hongera sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Naitwa Maria Francis, natokea Morogoro mjini hapa hapa.
Tuambie hali yako ilikuwaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana, tumbo linauma na nilikuwa nikishika ujauzito unatoka. Nilikuwa nikienda hospitali naambiwa tatizo ni uvimbe. Lakini nimekuja kwenye madhabahu hii na nikawa nahudhuria ibada hapa, nachukua maji, lakini Mungu ameniponya, nimepona na nimeenda hospitali nimeambiwa sina uvimbe tena na ni mjamzito.
Hebu piga makofi, piga makofi. Hawajasikia iko cha mwisho. Hebu rudia tena, hawajasikia hilo la mwisho. Maji ameondoa uvimbe na amefanya nini?
Ni mjamzito.
Ni mjamzito. Okay, kwa hiyo hilo tatizo la uvimbe pia lilikuwa linazuia wewe kupata ujauzito.
Lilikuwa linanipa shida ambayo nikishika mimba inatoka. Nilikuwa nikienda hospitali naambiwa shida ndio uvimbe.
Lakini sasa uvimbe umetoka na mimba ipo hapo.
Ndiyo.
Una nini la kuambia watu wanaokutazama na wengine wanaokusikiliza?
Nawaambia waendelee kuhudhuria ibada hapa, Mungu atawaponya kwenye madhabahu hii.
Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Hongera sana mama kwa kupona.
Naitwa Rehema Ngua na natoka Mikumi. Siku hiyo ilikuwa Jumapili. Baada ya kutoka ibadani, nikarudi nyumbani, nikaandaa chakula, nikala, nikapumzika kwenye kiti jikoni. Ghafla nikamwona nyoka miguuni, alikotokea sielewi. Roho ya Mungu ikanambia akachukue maji ndani. Nikaenda kuchukua maji ya upako kwenye kizibo, nikamwagia yule nyoka, amejinyoosha mpaka amekufa.
Jesus, hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi, piga makofi na vigelegele. Kwa hiyo baada ya kumwagia maji akafa papo kwa hapo.
Amekufa hapo hapo, nikampiga picha
Picha zake unazo?
nazo. Alafu nilikuwa na panya, alikuwa nikifunika mboga anafunua mboga, anachukua kipande cha nyama anaondoka nacho. Baada ya kumwagia maji ya upako nikamkuta amekufa, amekauka, naye nimempiga picha.
Hebu piga makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa hivi mboga ziko salama.
Ziko salama. Na mimi mwenyewe nilikuwa na manyamapua na uvimbe tumboni na mwili ulikuwa unawaka moto. Namshukuru Mungu, uvimbe na manyamapua yamepona.
Huyu mama anaongea vitu vikubwa sana kwamba yeye alichukua maji, alipoona nyoka ghafla, hajui ametokea wapi, hakuchukua lungu wala fimbo, si ndio? Akachukua maji, hebu sema maji.
Maji.
Akachukua maji ya uponyaji ya nabii, akamwagia yule nyoka, yule nyoka akajipigapiga akafa. Ilibaki kesi ya paka, ni paka au nini?
Panya alikuwa anakula mboga, nikifunika anafunua, anachukua kipande cha nyama.
Panya alikuwa anafunua mboga, anachukua nyama anaondoka.
Anaondoka. Yani hata maandazi ukisema anaandaa anakuja kunywa chai unakuta moja hamna. Baada ya kumwagia maji ya upako nikamkuta amekauka, hajaoza, amekufa, amekauka.
Makofi kwa Bwana wa mama. Na unasema pia ulikuwa na uvimbe.
Nilikuwa na uvimbe tumboni na manyamapua na mwili unaniwaka moto kuanzia utosini mpaka miguuni. Namshukuru Mungu, uvimbe na manyamapua nimepona.
Mwanangu, umechukua maji tena, kaoge.
Amina.
Utabarikiwa na utajiri utakufuata.
Amina.
Tarehe 1 ya mwezi wa 5, Mei Mosi, moto ni ule ule. Nabii Joshua, nabii wa Mungu, ataongoza ibada ya uponyaji, miujiza na maajabu. Kumbuka tutaanza na mkesha wa moto tarehe 30 ya mwezi wa 4, na baada ya hapo kazi ya miujiza tarehe 1 itaanza. Kumbuka Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni Morogoro mjini, uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Leta shida yako sasa, Mungu atakuponya kabisa.